Alikuwa na familia, alikuwa na mke na watoto wanne.
Alifahamika kwa jina lake Marco Joseph, mwimbaji maarufu kabisa kutoka kwenye kikundi cha Zabron Singers, waimbaji ambao tuliwafahamu kwa wimbo wao Mkono wa Bwana. Amefariki dunia na sababu za kifo chake zimesemekana ni ugonjwa wa moyo. Na haya hapa ni baadhi ya maneno ambayo Japhet Zabron aliweza kuyasema katika ukurasa wake wa Instagram. Juzi umeniambia I'm proud of you my teacher. Neno la mwisho ukaniambia niombee nipone nije nishuti wimbo wa Akida pamoja nanyi Marco wangu why. Haya ni maneno aliyasema Japhet Zabron katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini sanjari na hayo, mwenyekiti wa kundi hili la Zabron Singers ameweza kusema kuhusiana na kifo na taratibu zote za kuweza kuhifadhi mwili wa marehemu Marco. Sikiliza sauti yake.
Taarifa ziko sahihi na mwenzetu mwimbishaji wa nyimbo za Injili huyu Michael Joseph Bukuru usiku wa leo amelala mauti, na changamoto yake imeanza tarehe 10 wakati tunakwenda Kisumu kwenye mkutano wa makambi.
Naam.
Wakati tuko njiani, dereva aliyekuwa akiendesha gari alichoka, tukaona anasinzia, tukamwomba Michael aendeshe gari ili angalau tuweze kubadilishana na dereva yule wa kwanza aweze kusinzia. Na Michael akachukua gari akaendesha kwa muda kama dakika 10, baadaye akasema ninahisi maumivu kifuani, lakini pia ninaishiwa nguvu. Akawa amepaki pembeni gari hiyo tarehe 10 siku ya Jumapili kama sikosei. Baadaye tukakaa kama nusu saa, akatuambia naona hali inaweza ikawa sawa, ngoja tuendelee na safari. Tukaenda mpaka Kisumu, tukafika Jumapili Kisumu, na Jumatatu Michael hakulala vizuri, anasema kifua kinauma. Lakini Jumanne tukampeleka hospitali huko Kisumu, hospitali kubwa, ikaonekana changamoto yake ni kubwa, tukawaomba arudi nyumbani, tukamrudisha nyumbani, akaenda mpaka hospitali ya Bugando siku ya Jumanne. Hospitali ya Bugando wakapima, wakagundua kwamba alipata mshtuko wa moyo ambao kumekuwa na changamoto kwenye moyo, hivyo anatakiwa kufanyiwa upasuaji.
Ndio.
Akapewa rufaa kwenda hospitali ya Jakaya jijini Dar es Salaam, akawa ameelekea kule, na jana amefanyiwa upasuaji. Na katika hatua ya kufanyiwa upasuaji huo, madaktari wakijitahidi kuokoa afya yake, mwenzetu hakurudi kwa kweli. Kwa hiyo hakutoka kwenye hiyo hali ya upasuaji.
Okay. Pole.
Hadi tunavyozungumza hivi bado yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo tunafanya taratibu za kumsafirisha kumleta Kahama. Naomba tungoje leo, na leo ninafanya utaratibu wa kutuma gari iweze kwenda kumleta. Kwa hiyo nadhani kuanzia kesho wanaweza kuwa na safari ya kurudi Kahama. Hivyo taratibu zingine za maziko nitazitoa baadaye, baada ya kufika tukajua ni nini tunakifanya sasa. Alikuwa na familia, alikuwa na mke na watoto wanne. Kwa hiyo ameacha familia ya mke pamoja na watoto wanne.
Okay.
Ndio.
Hii ni Gospel Update ndani ya Sabora TV. Endelea kufuatilia Sabora TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea na zitakazojili.
Sabora TV.